Basi tunaanza patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha asubuhi ya leo. Ujumbe wake anasema, jambo Gidi na Ghost, naitwa Rosie, naomba munipatanishe na mpenzi wangu. Tulikosana kidogo on Saturday alipotoka kwa nyumba bila kuniaga. Kwa sasa hataki kuja tena chumbani. Niokoleni tafadhali. Ai, hii sasa ni gani hii bana?
Eh, weekend tu.
Hii ni Saturday.
Eh.
Na shida ti alitoka kwa nyumba bila kumwaga, bila kumwambia bye bye.
Yes. Yes.
Hiyo ndio shida.
Na hiyo ni Abgidi, utatokaje nyumbani bila kuambia mtu kwa heri bana?
Eh.
You can't just leave the house hivyo kama kuku, yani unatoka tu.
Oh, kwa hivyo lazima useme bye.
Eh, lazima useme honey I'm leaving ama see you. Au unatokaje bila kuaga bana?
Hiyo ndio mambo ya siku hizi eh.
Eh.
Haya, wacha tumpigie huyu mwanadada Rosie, tusikie yasemaje na tuone vile tunamsaidia hii kesi.
Rosie.
Sababu anasema hiyo ndio ilifanya wakakosana, jamaa pia hataki kurudi chumbani, kwa hivyo Rosie anasononeka. Kwa hivyo Rosie, naomba ushike simu yetu utueleze hii kesi yako na tuone vile tunakusaidia. Hello?
Hello.
Rosie, habari gani?
Hello. Nzuri.
Umeweka speaker?
Ni hapana.
Ebu toa, alafu weka simu karibu na mdomo eh.
Eh.
Unatupata?
Eh.
Haya, hebu tuambie eti nini ilitokea kati yako na huyu mpenzi wako?
Sasa Saturday alikuja kwa nyumba mchana, ile mimi niko hapo tu nafanya shughuli zangu za ndani, akakaakaa, kaona ameingia, amevaa koti, ametoka, ameniacha naosha vyombo, hajaniambia ninaenda, na akaenda.
Mm.
Kuanzia hiyo hiyo mchana wa saa 7 hivyo, mi namtumania please call me mpaka saa 2 usiku, hata anipigii, hajataka kujua labda watoto wamekula nini, labda hivi vitu kama hizo.
Mm.
Sasa akaingia kwa nyumba saa 4, nikakuwa niko na ule uchungu wa kutoka bila kuniaga.
Mm.
Akatoka tena akaenda. Kutoka hiyo siku anaongea sasa, imefikia mahali ananiambia hapana, namkasirikia kila siku. Sasa mi naishi nimemkosea juu ya hiyo kukasirika, na labda hakunielewa uchungu wangu ulikuwa ni venye ametoka bila kuniaga.
Mm.
Sasa yeye hakuelewa uchungu wangu, na mimi nimemuelewa ya kuwa nimemkasirikia.
Ah.
Sasa anasema anaona ni afadhali tuachane. Sasa ndio nilikuwa nataka nimwombe msamaha,
Mm.
anisamee kwa hiyo hasira nilikuwa nimemkasirikia, na aniambie kama atarudi kwa nyumba.
Kwani hajarudi kwa nyumba tangu hiyo siku?
Sasa tangu hiyo siku alipokuja Saturday usiku akapata nimekasirika, yeye alienda. Sasa alipoenda mpaka saa hii ni ile tu nikimwongelesha kwa simu anaanza story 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 hivi, yani ni kama ananirukaruka eh.
Mm. Haeleweki.
Mm.
Okay. Na chanzo cha nyinyi kukosana haswa ni nini? Kwa sababu wewe unasema ni kuondoka bila kukuaga. Huenda ikawa labda kuna kitu ambayo ilikuwa inamsumbua hapo awali kabla ya hiyo siku, ama kuna vile mlikosana.
Mm. Kuna
Mm.
mambo mengi yamekuwa yakitokea, lakini yakitokea hapo nyuma nilikuwa mimi tuseme nilikuwa sijaokoka, nikaja nikaingia kanisani. Na nilipoingia kanisani nikampa ile laini yangu nilikuwa natumia, nikamwambia hiyo laini nimekupea ili uamini ya kwamba sina mambo mengine tofauti.
Mm. Mm.
Sasa mwenye atapiga hiyo simu ni muongee mmalize. Sasa yeye akakuwa baada ya tukaongea hivyo, yeye akipata ile simu akipigiwa na hao wenye walikuwa wananitafuta hapo kitambo kabla sijaokoka, anakuja kunilazimisha ongea na huyu mtu.
Mm.
Sasa nikamwambia nimekupea juu sitaki kuongea na yeyote na sitaki uhusiano wa karibu na yeyote, ndio maana nilikupea hiyo laini ukae nayo muongee, useme wewe ndio mwenye simu na iishe hivyo. Sasa nakuja kunilazimisha, nikaona hizo hali ni kama Anaona ni kama huyu mtu hautaki kuongea na hawa watu, na mimi sina haja na kuongea na yeyote.
Hao watu walikuwa wanakutafuta hapo awali kabla uokoke.
Eh,
Okay, lakini wewe uko unaongea nao.
sasa mimi sijataka niongee na wao. Yeye akirudi anakuja kuniambia hapa kuna namba fulani imekutafuta, wacha nipige umuulize alikuwa anasema nini. Namwambia mimi nilipokupea hiyo laini nilikuwa sitaki kabisa niongee na mtu wala mtu anielewe saa hii naishiaje.
Mm. Okay.
Sasa mimi
Haya, kwa sasa ulikuwa unataka tupigie huyu jamaa ili umuombe arudi nyumbani, eh?
Mwombe msamaha ili afadhali arudi nyumbani ama tu anieleze kweli mpango wake ni upi, maana sasa naona ni kama juu anamaanisha nini.
Mm. Haya, na ni kama unatembea?
Nimesimama tu mahali, ni pikipiki ilikuwa inapita.
Haya. Shikilia hapo kidogo basi tumtafute na tuone kama mtapatana. Usikate simu, eh?
Sawa.
Haya, wacha tumtafute huyo ndugu. Huyo ndugu anaitwa nani? Saidi. Tumtafute Saidi tusikie anasemaje na tuone kama watapatana. Hello.
Hello?
Saidi, habari gani?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi.
Eh.
Nakupiga kutoka Radio Jambo.
Eh.
Nimetumiwa SMS hapa na mke wako
Eh.
ambaye anatuambia anakupenda sana na ametuomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Eh. Eh.
Yuko hapa kwa line. Halo Rosie, Rosie.
Haya.
Ongea na mzee.
Hello.
Saidi,
Naam.
mambo,
Poa.
habari ya kuamka?
Nashukuru Mungu, habari ya wewe?
Sisi huku twashukuru tumeamka salama.
Eh.
Sasa mimi
Mm.
nilikuwa nataka nikuombe msamaha kwa chenye kilifanyika hapo juzi.
Eh.
Kaja kwa nyumba umepata nimekasirika, nilikwambia hasira zangu zilikuwa tu ni venye ilitoka, hujaniambia inaenda. Hata kama ningekuuliza unaenda wapi, wewe tu ungejua venye utanijibu. Lakini sasa ukarudi ukanipata nimekasirika, na wewe pia ukatoka na hasira. Saa hii imefikia hapo venye umenieleza, lakini mi nilikuwa tu nataka unisamehe.
Mm. Ni sawa, lakini si ilikuwa nimekuambia tutaongea.
Hata mimi venye uliniandikia hiyo message jana, mimi sasa hata nimeshindwa venye nitakuanza, nimeshindwa venye asubuhi hata nitakupigia nitakwambia nini wakati jana uliniambia hizo hali.
Wajua sasa shida sasa si mimi, ni wewe. Mimi sina shida, wewe ndio mwenye hiyo shida yote, na kila nikikwambia wewe hutaki kukwambia. Kwa kifupi, yani hatuelewani. Sasa ninashindwa.
We, Bwana Saidi, kwani unatembea?
Naam.
Kwa sababu kuna kelele sana kutoka kwa simu yako.
Niko kwa barabara.
Ah, uko barabara. Unaweza tulia kidogo?
Eh.
Hebu tulia kidogo tu tumalize, kwa sababu ndio isilete kelele.
Eh.
Unaweza tulia tu kidogo tu.
Eh.
Sasa umemsamehe huyu mke wako ama shida inatokea wapi? Kwa sababu nasikia umesema yeye ndiye ako na shida.
Yani akona, wajua hizo shida hata si vizuri pia nikiziongelelea kwa redio. Wajua sasa mi pia ni shabiki wa redio Jambo.
Ah,
Lakini sasa yeye venye ameniambia nimsamehe, nimemsamehe.
umemsamehe.
Nimemsamehe.
Ah, okay. Kwa hivyo utarudi nyumbani.
Nitarudi.
Ulikuwa umeenda wapi ndugu yangu bana? Hey. Unajua umefanya roho ya Rosie na dunda dunda bana. Anashangaa mume wake ameenda wapi? Eh?
Ani niko kazi tu ndugu yangu, ni kazi tu.
Oh, ulikuwa umeenda kutuliza akili pia.
Unajua sasa si Si vizuri ukosane na mwanamke alafu mwanze vita mpigane, nimpe tu nafasi ndio
Okay. Hapo nakubaliana na wewe. Hapo nakubaliana na wewe.
Akijifikiria alafu naweza tu rudiana, lakini suluhisho si kupigana.
Kweli kweli kabisa. Hata hapa Radio Jambo watu tunaambia wanaume, ukiona mwanamke amekuja sana, mpatie nafasi, toka uende utembee, utulize hasira, ndio urudi utulie nyumbani, badala kupigana ama kumuumiza na mambo kama hayo.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hivyo hapo nafikiri kwamba walifanya vizuri. I hope hukuenda kwa mwanamke mwingine.
Sikuenda kwa mwanamke mwingine.
Oh, Rosie, roho yako imetulia sasa
We, nimetulia kabisa.
eh? Imetulia kabisa. Umefurahi?
Lakini Saidi, wewe watoka bila kuaga, ulitokaje kwa mke bila kuaga?
Nimefurahi sana.
Ni hasira ndugu yangu, hasira ni hasara.
Ilikuwa ni hasira. Haya, Rosie, kama umeridhika, ambia mzee maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho.
My dear, nashukuru sana kwa kunisamehe.
Pia mi nami nimeshukuru,
Sitarudia tena kukasirika ovyo ovyo.
pia mi nami nimeshukuru kwa kunitambua. Karibu.
Yeah.
Waja lakini.
Nakuja.
Aya, karibu.
Haya, Rosie, tayarisha kuku leo.
Asante sana.
Kuku chapati leo eh?
Aya,
Asante sana, nashukuru sana Saidi eh?
Aya, pia na wewe uwe na siku njema.
Haya, nawatakia kila laheri katika mahusiano yenu eh?
Aya.
aya.
Amen. Haya,